Kwa hiyo wapendwa rafiki zangu, nawaonyesha miujiza ambayo hiyo miujiza mwanamke mwema, mwanamke mzuri anayafanya. Hapa na kazi moja kubwa sana mke wangu ataka kuifanya. Ngoja niwe vyombo kidogo. Hii nafasi kubwa sana. Leo hii tuna tukio kubwa sana. Mke wangu akiniunganisha, akinitongozea Wema Sepetu ili nipate kumpata, ili kanisa langu lisonge mbele, shule ile ni nyota inang'aa. Kwa hiyo bwana, mke wangu bwana, naomba mwambie mwanamke mwenzio bwana kwamba mimi bwana, mimi namtafuta, mimi namhitaji bwana ili awe mke wangu. Hebu bwana, hebu mke wangu, hebu mwambie mwanamke mwenzio
Ni kama hivyo nabii anaposema kweli. Ni kama hivyo anavyosema nabii ni kweli. Anasema anakupenda sana. Hata mimi vile vile kama mwanamke mwenzio nakupenda sana jinsi ulivyo. Kwanza ni mzuri, una shape nzuri, yaani hata katika mambo ya Kiafrika hapa, yaani na wewe unaongoza uzuri. Kwa hiyo ninachokuomba na unaomba usikie sauti yangu, usikie kilio changu, ili usikie kwamba nakwambia uwe mke mwenzangu, hata ukubali kuja kuishi na nabii Titto. Na nabii Titto huyu kwa watu wengine wasiofahamu wanasema sio nabii, lakini kwa mimi naishi naye najua huyu ni nabii wa kweli. Mambo ambayo nayaona ya unabii tu. Kwa hiyo nachokuomba Wema Sepetu huko ulipo, kama ninavyokuambia, sikia kilio cha mke wa nabii Titto na kuomba ukubali uje ukae kwenye familia ya nabii Titto ili kanisa letu likue.
ili kanisa likue.
Kwa mfano, sio kwa mfano, kanisani kwetu kuna mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Hasa kanisani tunatakiwa tunapoingia mle tutakuwa tuingia wanawake wazuri. Hasa na ndio maana nakutafuta wewe Wema Sepetu, ukikubali kuja huku kwetu katika familia ya nabii Titto, mimi nitakupa kipaumbele cha kusimama mlangoni ni kukagua wale wanawake wanaoingia mle kanisani.
Kukagua kama mbaya unamkimbiza.
Kama ni mbaya mpaka wewe ni mzuri. Kwa hiyo utaangalia mzuri unamjua na mtu mbaya unamjua. Kwa hiyo utasimama pale mlangoni na kukupa kipaumbele. Yule mtu mzuri unamuingiza ndani, mimi naenda kumkasha kwenye kituo kama unafaa. Yule mbaya tunamrudisha, maana mwanamke mbaya ni shetani.
Kwa hiyo uwe mbaya, wewe uwe mbaya kwa sababu gani? Wewe mwanamke, wewe unaumbwa duniani hapo unakuwa mbaya.
Ndio hapo.
Wewe utakuwaje mbaya bwana? Kwa hiyo bwana Wema Sepetu bwana saidia. Mimi nilikuwa na kutafuta siku moja nikakutana naye wapi jue Kinondoni. Hapo toka siku hiyo nikapoteana nini, nikamwambia mke wangu nimeonana na Wema Sepetu, roho yangu imefurahi. Kwa hiyo naomba bwana msikize, sikiza kilio changu.
Na hata vile vile mume wangu akilala huwa anaweweseka sana.
Na wewe seka kwa ajili yangu.
Anaweweseka. Na Wema, Wema kama anataka kupaa juu, mpaka namuuliza wewe vipi? Wema ni nani sasa? Mke wangu Wema Sepetu nilimwona Kinondoni. Nampenda sana, sijui nitampata wapi. Mbona basi hilo usijali. Unajua nieleza mimi mkuu. Hilo halina shaka, utakuja kumpata. Ndio kama hivi na kuomba uje katika familia ya nabii.
Asante bwana. Sasa hivi mke wangu ana kazi moja tu, kunitafutia Wema Sepetu na kunitongozea Wema Sepetu, na kazi nyingine kunitafutia mwanamke mwenye furushi.
Si kama hivyo tunavyosema kanisani kwetu tunataka mtu mrembo na awe kafungasha huko nyuma zigo.
Zigo yani ana sura nzuri.
Kama hajafungasha zigo awe ana mrembo wa sura.
Asante sana. Kwa hiyo bwana, hii bwana ni yani mwanamke mzuri bwana, ndio maana Raheli alikuwa mzuri, akampa Yakobo usigeli. Lakini mwanamke mbaya anakubania. Sio unabania. Sasa wema ukija kwa nabii hapa unakutana mwanamke mwenzio amekubali kila kitu na ana watoto karibia wanne mezaa naye, lakini ana shida. Na wewe ujue mke wangu kabisa, ngoja njoo. Huyu ni mke wangu kabisa. Kwa hiyo ujue mke wangu ndio hivyo. Kwa hiyo nakuomba njoo kwenye familia yetu. Umesikia? Kubali tujitoe mwanga, tutafunga ndoa ya kibomani huko, tutafunga ndoa ya kiserikali, tutaishi pamoja, tuendelee kufundisha watu. Na mwanamke mwingine na ili naye umsaidie kutafuta mwanamke aliyofungasha. Ndio mwanamke anataka mwisho amefunga akivaa kanga akitembea, mimi nabii huwa nisuzike.